Naam, hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Na sasa nimpishe mwenzangu Kenneth Bwire kutuarifu yaliyojiri katika mengineyo duniani leo.
Mark Rutherford mwenye umri wa miaka 16, raia wa Uingereza na Ubelgiji, anayejaribu kuvunja rekodi ya sasa ya dunia ya kusafiri kwa ndege akiwa peke yake, amewasili katika uwanja wa ndege wa Wilson, Nairobi, Kenya. Amekaribishwa na wanafunzi pamoja na walimu wa shule ya marubani ya Kenya. Mwalimu mkuu wa marubani Captain Sestililo David amesema kwamba ziara ya Rutherford inatoa motisha kwa wengi na kwamba itawachochea wanafunzi wa urubani kuwa na bidii. Rutherford alianza safari yake hapo Machi 23 mjini Sofia, Bulgaria, miezi miwili baada ya dada yake mwenye umri wa miaka 19, Zara Rutherford, kuweka rekodi ya kuwa mwanamke mwenye umri wa chini kuendesha ndege kwa muda mrefu. Watu milioni 5 wamekoseshwa makao nchini Ethiopia, ikiwa ni idadi kubwa kuwahi kuandikishwa katika nchi moja. Ripoti ya kila mwaka ya shirika linalofuatilia watu wanaokoseshwa makazi ndani ya nchi IDMC pia imetaja Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afghanistan na Myanmar kama nchi ambazo zimekuwa na idadi kubwa ya watu waliokoseshwa makao mwaka 2021. Ripoti hiyo imetolewa wakati jumla ya watu milioni 59 kote duniani wakiwa hawana makao kufikia mwishoni mwa mwaka uliopita kutokana na vita. Idadi hiyo ni ongezeko la watu milioni 4 kote duniani kwa muda wa mwaka mmoja. Waziri Mkuu wa Rwanda amesema kwamba kundi la kwanza la wahamiaji kutoka Uingereza wanatarajiwa kuwasili Kigali hivi karibuni na kwamba mipango yote ya kuwapokea imekamilika. Edouard Ngirente ameambia waandishi wa habari kwamba mpango huo wa majaribio umetayarishwa vizuri na una lengo muhimu kwa wahamiaji hao. Mpango huo utagharimu dola milioni 148 na utatekelezwa kwa kipindi cha miaka 5. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson alisema hivi karibuni kwamba wahamiaji 50 wameambiwa kwamba watapelekwa Rwanda. Na shughuli za biashara zimefunguliwa katika wilaya ya Jinshan mjini Shanghai, ikiwa ni hatua ya hivi punde katika kurejea kwa shughuli za kawaida baada ya kusitishwa kutokana na mlipuko wa janga la virusi vya korona. Video ya shirika la habari la Shanghai imeonyesha watu wakifanya shughuli zao katika wilaya ya Jinshan, wakinunua chakula sokoni na sehemu za barabarani. Biashara za aina yote zilifunguliwa Jumatano. Awali, wanunuzi walihitajika kupata kibali kabla ya kuingia sokoni. Maduka yamefunguliwa kwa kuzingatia kanuni kali za kuzuia maambukizi ya virusi vya korona.